Boss lady, hata mkizima taa atawaka tu.
Ana pesa nyingi sana. Karibu sana, mpe mic.
Mike hapa boss.
Tajiri
Mwenye laki. Sherehe oye. Nadhani wengi wananifahamu kama mama ndege, ukienda ndege ukirudi ndege. Mwenye pesa yake kambini, mama wa watoto.
mwenye pesa yake kambini
Okay, mi nilikuwa namwandalia kilo 1.5.
kabisa. Ulikuwa unamwandalia afu ukairisha ukaiongeza ikawa kilo 5.
Amna, sijairisha kwa maana asubuhi nimempa kilo 1.
Ndio
Hiyo nusu nakuja kuwakilisha sasa hivi.
kabisa. Makofi mengi kwa ajili ya 150,000, makofi ya kutosha.
Boss lady.
Alright.
Hauna ubaya.
Hiyo hapo.
Tia Ai safi hesabu.
Hiyo una baya tajiri, una baya. Ukifa uozi.
Boss lady rudi. Boss lady rudi. Watajuaje huko kwenye kamera kama umeweka hela? Yuko.
Hesabiki, hesabiki, hesabiki.
Kilo 1 nimempa asubuhi.
Kabisa, hiyo hapo ni nusu.
Hii hapa ni nusu 70.
Ni nusu.
Yaani nimetoa 170,000.
We makofi mengi nilikuwa nimepunguza. Makofi mengi sana, makofi mengi sana. Alright, kibunda kimeshashuka.
Ladies and gentlemen, mambo vipi? Naitwa Mwanamboka _255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Ni kwenye shughuli ya mdogo wetu ambaye ni Alaska Dance na nimepata time ya kupiga story na mmoja kati ya dadas ambao by the way wanaelewa ni kipi ambacho anakifanya na ni tajiri meneja wa After All Brand, alafu mkono wake wa kulia hapo yupo na msanii wake ambaye anafahamika kwa majina ya Aratons.
Moja hapo kwa ajili ya MC. Moja kwa ajili ya MC. Tajiri, moja kwa ajili ya MC. Jamani, tuseme kwa wewe ambao unaweza zawadi yako basi shambe tupo hapa, unaweza ukaja ukaja zawadi yako.
Mdada mwenyewe anafahamika kwa majina ya Queen. Inaanza Malkia hapo alafu inafuata Edwin. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Ndio.
Bana, kwanza hongera sana, umependeza bwana.
Asante.
Umependeza sana.
Asante sana.
Sawa. Na tuanze kwanza na picha picha ambazo nilikutana nazo kwenye mitandao ya kijamii siku zilizopita. Upo kwenye ndege. Umepiga bata la kutosha mwezi huu. Kabla mwezi huu ilikuwa ni mwezi wa saba nahisi eh? Mwezi wa saba umepiga bata la kutosha.
Ndio.
Sawa. Na natamani kujua ilikuwa ni safari yako ya ngapi kupanda ndege, ndo ya kwanza au ni mzoefu kwenye yale mambo?
Ndio safari yangu ya pili.
Okay. Safari ya pili.
Ndio.
Hongera sana bwana. Sasa hivi umejipata, naamini baada ya interview kidogo utaintema hata 10 20.
Usijali.
Tajiri unabaya. Sawa. Tajiri, mimi natamani uiongelee Bembe Cute ya ndugu yetu hapo ambaye ni Aratons. Ni ngoma kali na ilifanya vizuri by the way. Sawa. Na wakati ambao inaandaliwa tulikuona pale location. Una lipi la kumwambia msanii wako Aratons kutokana na kazi kubwa ambayo alifanya?
Kwanza naweza nikamwambia afocus hapo alipo azidishe, maana Aratoni ni mtu ambaye anajua sana. Ni yani si yani tuseme tu waga ananifurahisha na azidi kuwa hivyo, kwa maana akizidi kuwa hivyo na mimi nitamsogeza zaidi sana zaidi ya hapa.
Sasa hivi bemdadazi wengi tunaona wana shine, wanawaka, lakini wanaigiza maisha. Mtu ukimwona kwenye mitandao ya kijamii anapendeza, ni mkali nini, lakini ukija kwenye maisha ya kweli ni mtu ambaye hana chochote. Kwa upande wa Edwin tutegemee uzuri nini, mavazi makali, kupendeza ndo maisha yako, au unatuigizia maisha kwenye mitandao ya kijamii alafu ukifika nyumbani nini maisha ndo choka mbaya kama msakatonge mara moja mlo kwa siku?
Sijawahi kuigiza maisha.
Okay.
Yeah, sijawahi kuigiza maisha.
Hujawahi kuigiza maisha.
Mimi huwaga nafanya kile ambacho ninakipata. Yani silazimishagi, nilazimishe hichi hapana. Yaani mimi ukiona nafanya kitu ujue hicho kitu ni cha ukweli. Sijawahi kulazimisha maisha.
Na vipi kwa wale ambao wanaigiza maisha ambayo sio ya kwao, na lipi la kuambia kupitia Alobo Vibes TV?
Naweza nikamwambia waache mambo ya hivyo. Inabidi uishi maisha yako yale yale ya nyumbani popote pale, ishi ya nani maisha yako yale yale. Ya maisha ya kuigiza sio maisha.
Soma hivi.
Kwa sababu mwisho wa siku yanakuja kukufelisha.
Okay.
Yeah.
Tuiongelee siku ya leo. Wewe ulikuwa ni mgeni rasmi, na tuseme wewe ni mgeni rasmi kwa kuwa bado tupo kwenye shughuli. Na umetuambia hapa kuwa ulikutana na kijana asubuhi ukamtema 100,000 na jioni hii umekuja kuwasilisha 70,000, ni kama 170,000, sawa. Lakini kuna baadhi ya wageni rasmi ambao waliahidi watatokea na hawakutokea. Sawa. Hii ni kwa nini unaamua kupokea kadi ya mgeni rasmi na unashindwa kutokea kwenye event?
Si ndio hapo sasa, na ndo hata na mimi nimeumia kwa sababu huyu kijana ni mtu huaga na support wasanii sana.
Hata kwa bure anaweza akakufanyia kazi yako, lakini unajitolea, mimi nitakuwa mgeni rasmi, unashindwa kufika kwenye tukio, sio poa. Wamemfunza kitu kwa sababu tumekaa naye hapa, aliongea mengi. Ya, ameongea mengi hadi na mimi roho imeniuma kwa sababu unapomfanyia mwenzako hivyo, jua kesho ipo ya kwako.
Mimi nakushukuru sana kwa time yako, lakini pia tutamani baada ya hapa tupate time nzuri, tutulie, tukae, tuongee, tupate mastori na tujue zaidi mafanikio ya manager wa After All Brand yametoka wapi, tujifunze na sisi ili one day tupitie hizo nyaya tuje kuzipata tonge kwa wepesi zaidi.
Usijali, mimi nipo muda wote ule ukinihitaji, mimi nipo, kwa sababu bosi asharuhusu na aweze akakukatalia eti wewe kuna nini kunifanyia mi interview, hapana.
Okay. Right. Right.
Ila wazingatie pesa. Pesa.
Makoto.
Maokoto. Mi ni mwanamke mpambanaji, japokuwa napewa, nagharamiwa, lakini najigharamia tena peke yangu kwa sababu mimi ni mpambanaji.
Vijana tafuteni hela.
Wasisahau kwa Edwin kuna viatu vizuri, kuna nguo nzuri, yani pamba kabisa.
Okay. Au umeingiza paka mavazi nini hapo?
Nguo zipo za kutosha, viatu vipo.
Za kike za kiume?
Nguo za kike.
Kike. Viatu vya kike.
Viatu vya kike.
Sasa ni wao tu kukaa kaa watu na kusogea pale kijiji cha Ara ya Kwanza ili kujipatia huduma ya kushaini kama ulivyoshine time hii.
Yeah.
Oya mzee, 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 inakuwaje?
Kama kawa sana bro.
Kawaida. Issues 9 kama kawaida.
God ana bless on this one day.
Aratons on this one. Kwa nini on this one kwa Aratons na kwa Rock Nation pia?
Ah, unafikiri kwamba Rock Nation na mimi ndo nilianza kwa kipindi kile, walikuwa Midoshi. Kipindi hicho ilikuwa Midoshi sawa kaka. Raton nilikuwa nafanya cover Kigoma, nafikiri unaelewa. Na nilikuwa najiita tu Raton on this one toka muda. Lakini nilishangaa Rock Nation kufika na timu nzima ya Coco Kigoma, maana Asu Music ndo tuliwapokea na akanajiita on this one, lakini ikabidi tuende hivyo kwa sababu pia kipindi hiko akatokea chipukizi mwingine Tanzania na akaanza kuitwa on this one, ikabidi tuende hivyo. Yes. Yeah.
Haujawahi kukaa chini na kujaribu kuangalia utaratibu labda wa kuripoti hili jambo kwenye, maana hapa nyumbani kwetu tuna uongozi wa wanasanaa. Okay, unaenda kuripoti bwana, mbona kama Rocky anatumia jingo yangu ambayo naitumia kwenye kazi zangu.
Amna, Rock ni mwanangu sana, afu ananikubali pia namkubali. Kwa hiyo kuhusiana na jina mimi siwezi kumweka sana katika vurugu, maana uongozi mzima wa camp unaelewa nilikotoka ni wapi. Yes.
Sawa, na kwa kumalizia, sawa, kwa kuwa time kidogo imetuacha, baada ya kuachia kigongo cha Bembe Cute ambacho ulimshirikisha Nyagumani, okay? Mpaka time hii ndo tumeongea tena hapa Alobo Vibes TV. Kwanza nikupe hongera kwa kazi kubwa ambayo uliifanya mle ndani, lakini pia natamani kujua mafanikio ambayo Aratonz alijipatia kupitia kazi ile.
Ah, unajua kwamba Aratoni ni mtu mwenye talent, sio ya kubibu kama watu wengine wanavoroga huko. Mimi siwahi kuroga bro. Mimi natumia tu kipaji ambacho nilichopewa na Mwenyezi Mungu. Na pia nimekutana na viongozi wangu ambao wananisupport kwa kila njia. Yes, nawashukuru sana Juma Mboto pamoja na boss lady wangu Edwin. Pia nataka tu kitu kimoja kwamba tulifanya Bembe Cute ilikuwa ni ngoma kubwa. Ila jana tuliachia kazi kama uliona OB1 Araton with Gang pamoja na Rich Kelo. Ngoma kubwa imeshasumbua sana mtandaoni. Na naamini mimi brother sintoletea kitu kibovu. Mimi ni mtu mwenye talent na najua muziki sasa hivi unaelekea wapi. Ila nawapa tu wale ambao walienjoy kutoka hapa kwenda Burundi, maana ishakuwepo mambo mengi eti kwamba Aratoni upo kwenye lebo kubwa alafu unafikiria wapi kukaa kambini. Mimi nafikiri kwamba mimi sio mtu wa camp muda wote. Lakini kwamba soon tu tuna jambo letu, tutaenda sehemu tofauti na Burundi. Yes.
Kwenda ku have fun. Hii hapa ni kwa tajiri wa After All Brand, anaelewa ni kipi ambacho anakifanya. By the way, kama unavyopata kuona manager na Shine, wasanii ndo kama hivyo, kazi zao kubwa sana. Naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari tunazitafuta na kuzisaka popote zilipo, ili tu kukuletea mwako kiganjani. Behind the camera naye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, si mwingine huyo ni msanuaji tunawapenda sana. Bye bye.